Akifanyaje? Akiingia au akimpa mke wa ndugu yake mimba au ujamzito, akishajifungua, huo uzao utafanyaje? Hautakuwa wake, maana kwamba huo ukoo utakuwa wake. Kwa akafanyaje? Akamwagia nini? Akamwagia chini, ili asimpe nini ndugu yake uzao. Sasa utakuja kuniambia hapa kusema huu ni uzazi wa mpango. Wenda mnatumia hii andiko hili kweli, huu ni uzazi wa mpango? Huo sio uzazi wa mpango. Huo ulikuwa ni ubinafsi ambao jamaa aliufanya kwa kutokufanyaje, kwa kutokumtendea ndugu yake nini mema. Yes, kama unavyofanya wewe ubinafsi wa kumzuia wenda mume wako kutembea naye, ukijifanya kuwa wewe umefanya uzazi wa mpango, lakini unaenda kutembea na wanaume wengine au unaenda kutembea na wanawake wengine, huo sio uzazi wa mpango, bali ni ubinafsi wa tamaa ya mtu nini binafsi. Haleluya. Aya, sasa uzazi wa mpango ndo huu hapa. Nyinyi ndo mpo kitandani sasa, kila mtu ana mambo yake, kila mtu ana mambo yake, kila mtu anafikiria vitu vyake, eti uzazi wa mpango. Huo sio uzazi wa mpango, bali zambi mnazo, yaani mnafanya zambi. Haleluya. Mnafanya nini? Mnafanya zambi. Wengi wanafanya uzazi wa mpango kwa sababu ya zambi, ya zinaa, zinaa, zinaa. Ndio kwa maana wanafanya uzazi wa mpango. Nimeongea na wanawake wengi, najaribu kuwahoji, najaribu kuongea nao, kujadiliana nao, lakini majibu wanayonipa, haleluya, pointi yao, majibu wanayotoa, hata wewe nikikuuliza majibu utakayonipa, haleluya, inaonyesha tu wewe ni mtu wa zinaa, kwa sababu utaniambia pointi yako kuu ni kuzuia mimba, haleluya, ili usipate nini? Usipate ujamzito. Kwa nini unazuia usipate ujamzito? Haleluya. Ni kwa sababu wewe ni mtu wa nini? Huna mwanaume mmoja, ni mtu ambaye asiyetulia. Haleluya. Au una mwanamke mmoja, ni mtu ambaye asifanyaje? Asiyetulia. Ndio kwa maana unajaribu kufanya uzazi wa mpango ili uendelee kufanya nini? Kuendelea kufanya zinaa. Haleluya. Na hiyo ni dhambi ambayo unaendelea kuifanyaje? Kuifanya, maana kwamba unaona kama unatatua tatizo, kumbe unafanyaje? Unaongeza tatizo. Haleluya. Huo sio uzazi wa mpango. Huo sio uzazi wa mpango. Huo sio uzazi wa mpango, bali ni dhambi. Yes. Hiyo ni nini? Ni dhambi. Ikiwa wewe hujaolewa au hujaoa, yes. Ikiwa unafanya uzazi wa mpango na mpenzi wako na mchumba wako, hiyo ni zinaa. Umefanya hivyo ili uendelee kufanyaje? Uendelee kufanya zinaa. Haleluya. Ili uendelee kufanyaje? Kufanya zinaa, maana kwamba unazuia ujamzito, unazuia watoto. Haleluya. Unafanyaje? Unazuia watoto. Na baraka wanadamu waliobarikiwa ya kwanza ni kuwa waende duniani wakazae wakaongezeke. Sasa wewe baraka za Mungu au Mungu alichokisema unafanyaje? Unakizuia kwa sababu ya tamaa zako binafsi. Tamaa zako nini? Binafsi, ili uendelee kufanya dhambi, uendelee kufanya zinaa, uendelee kufanya machafuko ya kila aina. Makahaba. Haleluya. Acha kutumia uzazi wa mpango ikiwa wewe hujaolewa au hujaoa. Tulia, kaa, tulia, tafuta mume akuoe, tafuta mke umuoe. Acha kutumia uzazi wa mpango kwa kufanya zinaa kila kuitwapo leo. Haleluya. Wengine wanaume pia wanatumia uzazi wa mpango ili asimpe mwanamke mwingine ujamzito, kwa sababu anajua yeye hayuko tayari kuchukua hilo jukumu. Haleluya. Hayuko tayari kulea. Sasa kama upo tayari, kwa nini unafanya zinaa? Si ukae na wewe mwanamke, ikiwa kama upo tayari kuchukua ujamzito, kwa nini unazini? Kwa nini unazini? Kwa nini unafanya dhambi? Kwa nini unafanya umalaya? Kwa nini? Haleluya. Si utulie, utafute mwanaume.